Hongera sana kwa tafiti, na mimi na mtazamaji tunatamani kufahamu hasa hii WDR ni nini na mlipata wapi?
Asante. WDR ni mbegu na kirefu chake inaitwa Water Saving and Drought Tolerant Rice Variety, yaani mbegu ya mpunga ambayo inatumia maji kidogo au kwa kifupi inastahamili ukame, na ni mbegu ambayo tunashirikiana. Unajua taasisi ya utafiti wa kilimo inashirikiana na taasisi tofauti duniani, na mbegu hii tumeshirikiana na taasisi moja ya Kichina ambayo inaitwa Shanghai Agrobiological Gene Center, kwa kifupi inaitwa SGS.
Okay.
Na katika utafiti tunatoa unatakiwa utoke nje ya box, unafanya hapa, unachukua variety kutoka kwa wengine, unakuja kuziangalia katika maeneo yako. Kwa hivyo mbegu ya WDR ambayo kama tunavyoiona hapa nyuma katika shamba hili ni mbegu ambayo hapa tumekuja kuifanyia utafiti au kuja kuithibitisha, kwa sababu ni mbegu tumeipokea sisi kwamba inastahimili ukame, na sifa yake unakuta mpunga uko vizuri, hauna hata mapepe. Unajua mbegu zetu za kawaida, mpunga ukikosa maji kidogo tu unakuta umeanza kuwa na mapepe, lakini unakuta umeota vizuri, umezaa vizuri na uko katika hali nzuri. Kwa hiyo kwa kifupi kusema mbegu hii ya WDR kwa kweli ni mbegu inaonyesha ni mbegu itakuwa ni mbegu mkombozi kwa wakulima wetu ambao wanategemea kilimo cha juu, kilimo cha kutegemea mvua, kwa sababu bado sasa hivi tuna changamoto, hatujapata mbegu ile mbadala za wakulima juu, na unakuta wakulima wetu wa mpunga wa juu, wa mpunga wa mvua wanalima mara moja tu kwa mwaka, kipindi kile cha msimu wa mvua za masika, lakini kipindi cha vuli wanakuwa wanalima kwa kubahatisha, ikitokezea mvua hakuna, kwa hivyo mkulima havuni.
Mvua.
Na mfano kama huu, kwa sababu hili ni jaribio la kwanza, lakini tumefanya jaribio kama hili katika maeneo ya Kibokwa, maeneo ya Cheju, katika yale maeneo ambayo maji ya umwagiliaji hayafiki.
Ya umwagiliaji hayafiki.
Na kule nako kama ambapo ni hapa, utakuta mkulima A ambaye ametumia mbegu hizi za asili na ambaye ametumia mbegu ya WR, mkulima ambaye ametumia mbegu zetu hakuweza kuvuna hata kidogo kutokana na tatizo la maji. Sasa swala la utafiti na swala la huduma ni vitu viwili tofauti. Ukienda shamba ukakuta mbegu haikui vizuri, kwa hivyo hiyo mbegu itakuwa imekosa huduma. Lakini kama mbegu utaipatia huduma ambazo zinavyostahiki na alafu ikashindwa kufanya vizuri, hapo utaweza kusema kwamba watafiti kwa kweli wamenidanganya. Lakini sisi tukuletea mbegu ambayo tunakwambia inahitaji huduma, inahitaji mbolea, inahitaji maji, inahitaji kila kitu, alafu ukailima katika huduma ambazo sio sawa, hutopata yale matokeo ambayo unatarajia. Lakini hii sasa, hii inahitaji, hii kwa wakulima wale ambao wana changamoto za maji, wana changamoto za maji za mvua, hii mbegu kwa kweli ni mbegu muafaka kwa kweli, mbegu ya WDR.
Lengo la tafiti hii kwamba Zanzibar au Tanzania au dunia kwa ujumla sasa hivi kuna matatizo ya mabadiliko ya tabia nchi. Wakulima kama alivyosema mtaalamu wangu Salum pale, Sheikh Salum, ni kwamba wakati wa vuli, mvua za vuli sasa hivi kama unavyoziona haziaminiki, zikija zinakuja katika mpangilio ambao hauridhishi.
Haziaminiki.
Sasa tumekuja na mbegu ambayo inatumia maji kidogo, inatumia muda mfupi wa mavuno, maanake ina miezi 4 tu mpaka kufika hapa. Hii tayari kuvunwa, tayari kabisa kuvunwa.
Leo tunavuna.
Hata tutaanza na mkulima pale, lakini hii imekuwa tayari kuvunwa. Kwa hivyo inafanya ni mbegu ambayo rahisi. Tumejaribu kuipanda kwa kutumia mbolea za hapa hapa, lakini baadaye tutafanya utafiti zaidi kwa kutumia mbolea hata za samadi ili kuwapunguzia wakulima gharama. Kwa hivyo utafiti huu umeanza Unguja, lakini tunaahidi kwamba hatutoacha na kisiwa cha Pemba. Tutakwenda na Pemba, tutafanya utafiti kama huu wa majaribio. Baadaye tena tutashirikiana na wenzetu wa China kuangalia namna gani tutaweza kuzizalisha mbegu hapa hapa, kama alivyosema Sheikh Salum kwamba tayari kuna wakulima ambao wamejitokeza. Kwa kweli wakulima ambao wanahitaji mbegu hii ni wengi mno, ni wengi kiasi ambacho mbegu yenyewe hatuna ya kutosha, lakini tutazungumza na wenzetu kwa upande wa idara ya kilimo na serikali kwa ujumla kuangalia uwezekano wa kuipata hii mbegu, na sio wao, hata washirika wetu wa kimataifa FAO ambao ni FAO, tunajaribu kwa nao kuwa convince nao ikiwezekana watusaidie kuipata mbegu hii na kuisambaza kwa wakulima. Kwa upande wa China kama nilivyosema ni kwamba tutaangalia uwezekano sisi na wao tukae kitako, na wengine tayari wametualika twende tukakae kule tuone namna gani tutaweza hapa Zanzibar tukaizalisha sisi wenyewe na vile vile baadaye tukaisambaza.